Tofautisha kati ya bonanza na pre-season. Hapo panahitajika shule na uelewa. Bonanza linaonyeshwa. Tulia basi, ngoja ngoja wewe ngoja.
Amemaliza, amemaliza.
Mimi najibu majibu ya mzee wako, sio wewe kishita mtaa.
Wewe unaogopa. Sawa.
Ah, tulia, acha maiki. Alete. Wewe mimi naongea, wewe kwa mtulivu. Hiyo moja nizamu ya ongeaji. Moja nizamu ongeaji. Kwa nini? Mvumilivu. Nilikuwa natoa tafsiri ya pre-season, nilikuwa natoa tafsiri ya nini? Ya bonanza. Hakuna timu yote duniani kwenye pre-season inaonyesha full game live. Ipo? Ipo.
Ndio wafanyakazi wa simu
Hajawahi kufanya Manchester, hajawahi kufanya Real Madrid, hajawahi kufanya Barcelona.
hao wafanyakazi wa simu.
Isike. Kama usipomkraki Kisugu, mimi na wewe basi.
Sana kusikiliza zamu yako.
Mimi na wewe basi.
Sasa tusikilize.
Esaya anasema hivi, Mikoi, kwa niaba ya Mikoi, hakuna pre-season yoyote duniani inaonyeshwa dakika 90. Kweli sio kweli?
Hapa.
Unakubaliana na Kisugu?
Hapa.
Kwa nini unashindwa kumkataa? Unamwogopa? Unamwogopa?
Ah, si anaongea tutabishana.
Eh? Kwa hiyo aongee ujinga wake tusikilize.
Wewe ndo unapinga sasa hapo. Wewe ndo unaweka sawa.
Sio napinga.
Weka sawa.
Juzi mechi imechezwa Real nani Barcelona nani Arsenal na Man United imeonyeshwa kuonyeshwa. Pre-season so pre-season. Hii ndo akili amemkwa. Hii ndo akili meamkwa. Sisi tukisema memkwa tunamaanisha. Alafu nawaambieni hivi. Hawawezi wakawa sawa wanaojua na wasiojua. Hakuna duniani kote kwenye mashindano yanayochezwa hivi sasa. Mashindano yanayofanyika hivi sasa ni mechi za pre-season. Yeye anadanganya umma, anasema hakuna pre-season inaonyeshwa dakika 90. Esaya Dede, Isike, mmekubali kudanganywa, mnapeleka taarifa feki kwa watazamaji wenu.
Badilisha rangi ya jezi.
Mimi nitapaza sauti, ikiwezekana watazamaji watu wasitizame vipindi vyenu.
Kabisa.
Ikiwezekana watazamaji wasitizame vipindi vyenu. Haiwezekani.
Mwelekeze Kisugu kwamba mechi zinaonyeshwa, mwelekeze.
Mechi hazionyeshwi.
Zinaonyeshwa.
Singida ikuonyeshwa juzi hapa.
Imeonyeshwa.
So pre-season ile.
Imeonyeshwa. Azam imeonyeshwa pia.
Azam ikuonyeshwa juzi. Huwa ana akili kweli Kisugu?
Yamemkwa.
Lakini ndio maana tunasema hawawezi wakawa sawa wanaojua na wasiojua. Hawawezi wakawa sawa walionacho na wasionacho. Huyu ana kitu kichwani.
Haya.
Kisugu hana kitu. Oh, we, kwani tunamwogopa?
Umeogopa? Baba, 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 baba. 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 Umemsikia kijana?
Mbona unababaika kuongea? Nini?
Master Chembera.
Kinachokufanya mbabaike kuongea nini kwanza? Kwanza hebu
Master Chembera.
Hawa kina Dosa, watu wa Yanga. Mimi nitawatetea Yanga wanaondolewa kwenye asili yao kuhusu jezi. Na ndio maana wana Yanga wabishi.
Na wewe aliyokutuma ni nani?
Leo wana Yanga namwambia Ngoi wana akili timamu.
Na wewe aliyokutuma ni nani?
Nasema mwenyewe.
Sema.
Sema.
Mwenyewe nasema.
Sema.
Wewe mwenyewe tu.
Hey.
Hii ni kama ile Simba ambao wametoa kwenye logo pale nguvu moja.
Nguvu moja sisi tumekwenda kwa sababu nia ya business. Tumekubaliana kwenye mkutano mkuu.
Hawa Yanga hajakubaliana. Dosa mjakubaliana kuhusu jezi kubadilishwa rangi. Jezi ndizo sizo zile. Rangi ndio sio ile.
Jezi zile ni jezi za klabu ya Yanga. Sisi kama mashabiki na wanachama tumezikubali, tumezifurahia, na niwaambie tu waandishi wa habari, miongoni mwa jezi bora ambayo hazijawahi kutokea kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jezi za msimu huu. Jezi zilizonunuliwa na binadamu pekee anaitwa Sheria Ngoi. Tumezipenda sana, tumezifurahia sana. Hawa sisi tunawajua. Yaani Mungu alivyomtoa mwanaume akamweka Hawa alikuwa na maana. Na maana halisi ndio hiyo.
Kwa hiyo ile rangi za Yanga zile.
Zile rangi ni za Yanga, rangi za Yanga.
Naomba picha, naomba picha tatu kidogo.
Ngoja, weka picha, weka picha.
Umeona hii picha?
Picha naiona. Picha. Sasa kabla ya kuangalia hii picha ndugu yangu Esaya, Isike, wewe rangi za Yanga unazijua?
Isike. Rangi za jezi. Kwa mujibu wa Kisugu.
Wewe sio Kisugu, huu unamjua Memkwa. Wewe.
Njano,
Aha.
Njano na kijani.
kijani na nyeusi.
Njano,
Kijani na nyeusi.
njano, kijani na nyeusi. Kwenye hizi jezi ipo hamna? Wewe.
Zipo.
Hebu picha.
Wewe jibu. Wewe si umeziona?
Zipo.
Eh?
Zipo.
Njano hamna?
Ipo. Njano?
Nyeusi hamna.
Bwana njano nakataa wajumbe.
Njano hamna? Sasa Dede hamna?
Wajumbe nakataa njano hamna.
Sasa huyu nani?
Lakini nyeupe ipo.
Nyeupe ipo.
Imetoka wapi?
Nyeupe ile ni nakshi.
Mwaka huu.
Alafu Swala la jezi kuwa na rangi tofauti, haya mambo yapo. Bahati nzuri Isaya Dede unafuatilia sana mpira.
Kwa hiyo siku mnaweza mkaweka nyekundu.
Ngoja, ngoja. Wewe si umeniuliza? Ngoja nikujibu.
Siku mnaweza mkaweka nakshi nyekundu.
Asili ya Manchester United ni rangi gani?
Nyekundu na nyeusi.
Eh?
Nyeupe.
Nyekundu. Asili ya Manchester United rangi gani?
Nyekundu na nyeupe.
Msimu huu Manchester rangi walizozindua umeziona? Nenda kafuatilie. Tuondoeni huko kwenye hizi propaganda. Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Mimi nilijua kupitia hivi vyombo vya habari mtatueleza maendeleo ya klabu ya Yanga, mtatuendelea namna mafanikio tuliyopata nchini South Africa.
Maendeleo ambayo Young Africans jana mmeshinda mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs goli 4-0. Lakini Kisugu anasema ule ulikuwa ni mchezo wa hisani tunaweza kusema, ambao Kaizer Chiefs walikuwa wanatambulisha wachezaji wao wapya. Nyinyi mnasema ni mchezo ambao ni mashindano, ni kitu ambacho alikuwa anakataa yeye Kisugu.
Kwanza nimpongeze sana kakaangu, ni miongoni mwa mwanasimba pekee ambaye anaifuatilia klabu ya Yanga. Unajua jana wakati ile mechi inaonyeshwa, Sport nafikiri ilikuwa ina ripoti ule mchezo, imesema miongoni mwa mechi ambayo inafuatiliwa zaidi duniani ni Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs. Nyinyi kama waandishi kina Isike na Isaya mnatakiwa mjivunie sana kuwa kwenye kizazi hiki cha Yanga Sport Club. Timu bora, viongozi makini, viongozi bora, mashabiki na wanachama bora. Ndugu yangu Isike, salamu tulizozitoa jana South Africa, salamu tulizozitoa jana South Africa. Isike, najua wewe uko upande fulani. Narudia tena kukwambia, salamu tulizozitoa jana South Africa ni salamu ambazo tumezidhamiria kwa dhati ya moyo wetu. Tutazitoa tena tarehe 4, lakini mwisho wa salamu zetu ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Dokta Dosa, niambie pale wameanza Duke Abuya kaanza na Aucho, baadaye unatoa pale wakina Pacome wakina Chama wako nje na wala uwazi
Wewe usipate tabu, najua unapoelekea kwenda. Kikosi tutakachokichezesha dhidi ya Simba Sport Club ni kikosi tulichokichezesha dhidi ya TX Galaxy kipindi cha kwanza, si mnakijua?
cha wazawa.
Iko ndo kikosi tutakachochezesha dhidi ya Simba. Chukua haya maneno. Yaani sisi
Lakini mbona kilikuwa unga sana?
wewe Isaya, sisi hatuwezi tukamchezesha Chama kwenye mechi ya Simba.
Do.
Hatuwezi tukamchezesha Dube kwa ajili ya mechi ya Simba. Lakini tunataka kuhakikishia sisi tulikwenda South Africa kwa mambo mawili. Moja, kuchukua lile kombe. Pili, kwenda kuwalipia mama zetu wadogo walivyofungwa chuma 4-0 nchini South Africa. Saya Dede, Isike, nyewe ni mashahidi mchezo uliochezwa South Africa. Hawa huwa tukiwaita hawa tuna maana hawa tumewalipia kisasi. Alafu anasema kuna goli gani? Wewe Isaya hujaangalia mpira?
Nimetazama.
Wewe hujaangalia mpira?
Nimetazama.
Wewe Bato hujaangalia mpira?
Tumetazama.
Yaani mnataka kuondoa ubora Stephane Aziz Ki. Mnataka kuondoa ubora wa Vinicius Junior. Unajua jana nilisahau kukuambia.
Nafasi mlizotengeneza Yanga
Ngoja wewe.
Dosa, Vinicius ndo nani?
zipi?
Unajua jana nitaka kukupigia simu usiku.
Nafasi zipi mlizotengeneza zipi?
Nilitaka kukupigia simu usiku. For sure kabisa. Tumemwandikia barua Master Gamondi. Huyu Clement Mzize. Huyu Clement Mzize tunatamani acheze ile winga 11 namba 7 kila siku. She, performance ya jana ya Mzize naifananisha na performance ya Vinicius Junior kwenye mechi ya Real Madrid dhidi ya Bayern Munich. Nyinyi ni mashahidi.
Mzize huyo.
Mzize ni Vinicius Junior mtupu.
Vinicius Junior.
Bahati mbaya yuko Tanzania.
Basi mbaya iko Yanga.
Bahati mbaya yuko Yanga, lakini kiwango alichokionyesha na Mzize jana, he is the best. Na kipekee sisi tunambatiza kuwa ni Vinicius Junior wa Tanzania. Anasema kuhusu nafasi, Stephane Aziz Ki alipiga chenga goalkeeper, beki mpaka mshambuliaji ndani ya D. Nyinyi mkona. Anataka nafasi gani huyu?
Muulize.
Nafasi katengeneza nani?
Huyu anataka nafasi gani?
Hamzaji alizika na kiwango chenu jana.
Kama hajarizika, mwambie sisi sio milima. Mwambie sisi ni people.
Tarehe 8 sio mbali.
Tutakutana tarehe 8.
Mzee, usiondoke. Kalia.
Kama hajarizika,
Kalia mbao, kalia mbao.
Ana majibu, anahangaika tu bana.
Kalia mbao, kalia mbao.
tutakutana tarehe 8.
Hauko vizuri.
Hawezi
Umeshinda haya, timu yako jana imeshinda, mmeshinda.
Kamfunga nani?
2-1 mmeshinda.
Kamfunga nani? Kamfunga nani? Kamfunga nani?
Telecom.
Wewe umeangalia mpira?
Hapana, sijaangalia.
Halafu nyinyi waandishi mbona mnashikiwa akili? Hapa kuna mtu anasema goli lilofungwa na Chasambi alije kufungwa ndani ya miaka 20. Mnakubali nyinyi?
Wewe Isike unakubali?
Tunakubali.
Goli umeliona?
Sijaliona.
Sasa unakubali nini kitu? Linda tasnia yako ya uandishi. Mwandishi kazi yake ni kupeleka habari kwa jamii zilizokuwa sawa. Kwa hili mmewadanganya umma kwa kupokea taarifa ambazo sio sahihi kwa Mikoi Kisugu.
Tumempa haki ya kujieleza, ana haki yake ya kujieleza.
Kisugu ngoja. Wewe mechi umeona jana, umeona wapi? Maka tunaanza kupewa kesi ambayo sio ya kwetu. Mnashinda 2, Chasambi anafunga goli bora la miaka 20. Tumeulizwa hapa bwana, tusije tukaonyesha tu matango pori. Wewe goli umeliona wapi?
Nendeni kwenye app ya Simba. Simba wana vyombo vyao vya habari, na mechi jana ilikuwa inaonyeshwa kwa kupitia kwenye app ya Simba.
Fungua hapo, Dosa, fungua hapo ya Simba, fungua hapo ya Simba.
Taarifa za matokeo yote ilikuwa inazungumzwa kwenye app ya nini? Ya Simba jana. Na ndio maana nikasema goli la pili limefungwa na nani? Na Chasambi. Simba tuna vyombo vyetu, lakini Dosa akazungumza vizuri kuwa mpaka kuingia kwenye chombo cha Simba kupata taarifa za Simba, kwanza panahitaji pesa ya simu yako ina pesa.
Dosa hajazoea vitu hivi.
Tulia basi kwanza wewe, tulia. Kwa hiyo huyu hawezi kuona, nanyi waandishi hamwezi kuona kwa sababu pia nanyi mna mashaka, kwa sababu hamjajiunga na Simba bando. Lakini Simba tuliojiunga sisi na Simba bando, taarifa za Simba tulikuwa tunapata
Na goli unalo.
bila shaka.
Hebu tufungulie simu yako hapo.
Bila shaka. Bila shaka.
Fungua simu.
Bila
Shaka.
Wewe bato, leta simu yako tuangalie kwenye app ya Simba.
Mwenyewe anatoa kisu, anatoa kisu.
Mwambie afungue goli.
Kwa hiyo Dosa
Tena Isike, kama mkiendelea na tabia hii, kama mkiendelea tabia kupewa taarifa ambazo
hiyo unaona nini?
Goli ndo goli la Chasambi ile.
goli liko wapi?
Tulia basi.
Goli liko wapi? Goli liko wapi?
Wapi shehe? Wapi shehe?
Hiyo kwa Mikoi Kisugu.
Liko wapi?
Wapi shehe? Huyu unamjua?
Tobias nafahamu.
Nani huyu?
Sasa mbona unamuonyesha huyo?
Si mwandishi wa habari wa Simba.
Yuko wapi?
Masri.
Misri eh?
Chasambi goli tunataka.
Tulia basi
Kaisha, kaisha.
Tulie kwanza.
kwanza wewe. Tulia shehe.
Anatulia.
Kaisha.
Goli
Tulia.
Babu, sio nakubali kubali mpira uwanjani, sio
Tulia.
ndo anatuonyesha hapa goli
mtu.
Liko wapi goli?
lake la Chasambi.
Mpira unachezwa wewe, sio mtu.
Nataka tulione. Onyesha.
Mpira unatakiwa mpira tuone unachezwa uwanjani, sio mtu.
Lete huku tutamfuata Isike. Isike.
Mtu hata kama cheka wala.
Lete huku tutakuja kwa Chembela hapo.
Bwana mzee anakataa huku.
Mimi siwezi kujibu majibu ya mzee kwa sababu kila moja ni uelewa. Simba iko pre-season.
Okay.
Hakuna timu duniani iliyokwenda kwenye pre-season inaonyesha full katika hiyo nini? Kwenye hiyo game. Inaonyeshwa vipande katika matukio muhimu ili watu wajue mafansi wa timu yake, timu yao inafanyaje, inavyoendelea. Wao